Mtazamaji, karibu kwa channel hii tena. Leo nimeamua tuseme mambo mawili matatu. Siku zinaenda, miaka inaenda, hasa sasa ambao tunamtegemea Mungu ni vigumu sana. Lakini cha kufanya tutafanya nini sasa? Mbona ukiona maisha ambayo unaishi hayafanani na mzazi wako, wala maisha inaishi hayafanani na baba yako, ujue huyo sio mzazi wako. Nasema nini? Kwa umri kama huyu kumtumikia Mungu, sasa vijana, labda kijana kumtumikia Mungu kwa hii wakati ni vigumu sana. So ukiangalia vile miaka inavyoenda, siku zinavyoenda, ni ngumu sana kuona vijana tunamtumikia Mungu wala tunamtafuta Mungu. Ishakuwa ngumu sana. Lakini kitu naweza sema, maisha ni magumu sana hivi. Watu watamani kumjua Mungu, hata watamani kutafuta Mungu. Na watatafutia wapi? Na vile tunavyohubiriwa, tunaambia kuhusu watu wengine ni wabaya, fulani ni mbaya. So kama ni mbaya, wewe ambao ni mzuri, tuoneshe mazuri wala tukufuate, na wala watatufuata, na tunajua tutafuata Yesu, tunafuata Mungu. Kwa kweli nimefahamu sasa, maisha ambayo utaishi itategemea imani uko nayo. Kweli nimefahamu maisha utayoishi itategemea imani uko nayo. Kwa miaka 5 naishi katika nchi, kabla sijajua vile mambo ya kiroho yalivyo, na kama hautafahamu jinsi mambo ya kiroho yalivyo utateseka. Maisha ni roho, maisha ni kiroho, na kama uyabadilishi maisha ambayo unaishi tegemea kulingana na kiroho. Aidha babako anakuombea, pasta ambaye anakuombea. Kama pasta hana ufahamu wa kiroho, kudanganya, maisha yako yatabadilika, na inategemea imani uko nayo, na kama una imani maisha yako nayo itakuwa vile vile. So jinsi unavyoamini, jinsi utakavyoomba, ule ambayo babako wa kiroho cha ule babako ambao unaitegemea, ule babako anakuombea kila siku, jinsi ufahamu alionayo, ufahamu babako wa kiroho iko nao, ndio maisha utakaishi. Nimefahamu ni ukweli. So nimejaribu kwa miaka ngapi kuwahi, yani unatumika kazi, unapata pesa, lakini unaona pesa zinapotea. Watu wanakuja na matatizo, nimepoteza. Yani mtu anakuja na matatizo, niko na shida hii, unamtumia pesa. Mwingine anakuja na kuiba pesa. Ni kwa sababu gani? Sielewa ufahamu, siyakuwa na ufahamu. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, hivi naweza kuwa na pesa, naweza kuwa na saving, kwa sababu nimefahamu vile naweza kujipigania na kujitetea katika kiroho. Nasema tena hivi, maisha yako yatafanana. Au kuiona maisha ambayo unaishi hayafanani na mzazi wako, ujue uangalie maisha ambayo unaishi na maisha ya mzazi wako naishi. Kama mzazi wako ambaye amekuzaa, kama anakunywa pombe, kuwa tayari miaka ambayo anakuja utakunywa pombe, ukatae usikatae, at the appointed time, kwa wakati uliopangiwa, wala kwa wakati utakuwa na ufahamu, utakunywa, yani utafanya kile ambacho mzazi wako amefanya. Nasema hivi kwa sababu nikiangalia maisha ya mzazi wangu ameishi, nikiangalia maisha ya wazazi wangu wameishi maisha ya kuteseka, maisha magumu sana, maisha ya shida. Hata kama tumekuja na katika nchi ni kabisa, maisha ambayo tumeishi ni ya kuteseka. Unajaribu, unafanya kazi usiku na mchana, yani unafanya bidii yako, lakini pesa hausave, pesa hauweki, maisha unateseka. So unajiuliza, unaangalia miaka 5, hata mtu akiuliza sasa hivi umekuwa na miaka, kwa miaka 5 umeishi, umekuwa na nini? Sina hacha chochote, sina hacha chochote. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, nina kitu ambacho naweza kuwa nacho kwa mwaka mmoja, kwa mwaka mmoja. So unawaza nini? Kama mtu ambaye anakuombea, tuseme pastor, kama hana ufahamu wa kiroho, yani hana ufahamu katika kiroho, utaishi maisha ya hivyo hivyo. Hata uende kanisani kwa miaka ngapi, hata uende kanisani kwa miaka 20, hata uende kanisani kwa miaka 30, maisha yako yatabaki vile. Aidha babako, aidha ubadilishe, aidha tafute imani. So ukiangalia katika nchi, kila mtu ana imani yake, kila mtu ameleta madhabahu yake kwenye nchi, kila mtu ana imani yake. Kila mtu akikuja kwenye nchi anakuja na unajua, ukisoma kwenye maandiko kuna mahali Mungu anasema nitawapeleka kwenye nchi, lakini hiyo nchi ina wenyewe, hiyo nchi ina madhabahu yake. Mungu akawaambia mkifika kwenye nchi muwatoe, mpigane nao, muwatoe, msiruhusu mabinti zenyu waolewe na wasichana wa huko, wala msiruhusu wasichana wenu waoe mabinti za huko, maana watawafunza miungu yao. So kile utafanza ni kupambana, ni kupambana kwa hali yako. Unajua cha kufanza, aidha hii madhabahu yavunje, hii hali uachane nayo. Kama sio hivyo, kushinda itakuwa ngumu. So maisha ni kiroho. Kama singekuwa nashiriki kwenye ibada hii ya New Life, sikudanganya, maisha yangu angekuwa yamebadilika hivyo. Namshukuru Mungu sana, Na sina aibu ya kusema, na maisha ambayo unayoishi inategemea na baba wako ya kiroho. Kama hautaelewa mambo ya kiroho, kama utaelewa ulimwengu wa kiroho, maisha yako hayatabadilika. Usitarajie chochote, usitarajie. Na ukiangalia nchi imejaa vitu vingi, watu wana madhabahu, kila mtu ana imani yake, kila mtu ana madhabahu yake, kila mtu anakuja kwenye nchi anajenga, kila mtu ana ibada zake. Na vile hii mtu ana ibada zake, unakutana watu wanateseka sana, watu wanateseka kiroho. Maisha ni kiroho, maisha ni kiroho. So na inafuatana patana ule ambao atakayekuombea, patana uwe uelewa kwake kiroho itakuwaje, na kama hataelewa kiroho, kama mtu anakuombea aelewi mambo ya kiroho. Kila mtu alipewa neema yake, kila mtu alipewa neema yake. Kama so ukiona maisha unayoishi hayafanani kabisa na mzazi wako, ujue kabisa labda ulienda kinyume na mzazi wako, ulifanya mambo ya tofauti na mzazi wako. So maisha ni kiroho, maisha ni kiroho. So nawashukuru sana watazamaji ambao mnaonitazama. May God bless you.